Leo ni siku ya kipekee kabisa na siku maalum kabisa kwa wanayanga na taifa kwa ujumla, kwa kuwa Young Africans leo inaingia mkataba na Umoja wa Mataifa kupitia UNICEF. Historia hii inaandikwa kwa kuwa ni klabu ya kwanza katika ukanda huu, huenda ikawa ni Afrika Mashariki, kwa klabu ya mpira wa miguu kuwa na mkataba sahihi kabisa wa kufanya kazi na Umoja wa Mataifa. Hii ni heshima kubwa sana kwa klabu yetu ya Young Africans kuandika historia hiyo. Lakini je, mkataba huu ni kitu gani? Mkataba huu kwanza mimi nieleze umma wetu wa kwamba ni matunda ya mahusiano kati ya Young Africans na kampuni ya Jackson Group. Na siku kadhaa iliyopita, klabu ya Young Africans ilisaini makubaliano ya ushirikiano wa kibiashara wa kutengeneza masoko kati ya klabu ya Young Africans na kampuni ya Jackson Group ikiwa chini ya Kevin Twisa. Mkataba ule ulikuwa unakwenda kufungua milango ya mahusiano ya kibiashara kati ya partners watakaokuja kufanya kazi na Young Africans, na Jackson Group walibeba dhamana hiyo. Leo tunakwenda kusaini mkataba wa kwanza ambao ni matunda ya mahusiano kati ya Young Africans na Jackson Group. Mkataba huu ni kati ya klabu ya Young Africans na Umoja wa Mataifa kupitia UNICEF. Young Africans inakwenda kusign partnership na UNICEF, na wote mnafahamu kabisa historia yetu ya klabu ya Young Africans katika miaka ya hivi karibuni ya kuwa na uwezo mkubwa wa kutengeneza mahusiano kati ya Young Africans na jamii ambayo inatuzunguka. Kama inavyojinasibu, klabu hii ni klabu ya wananchi. Tumekuwa tukifanya majukumu mengi sana ya kijamii ambayo yanakwenda kuigusa jamii moja kwa moja, specifically katika siku ambazo tunaelekea kwenye michezo yetu, hususan tukiwa nje ya Dar es Salaam, na hivi karibuni pia tumeanza tukiwa Dar es Salaam. Klabu ya Young Africans imetengeneza mfumo ambao unakwenda kuirudisha kwenye jamii kupitia mahusiano na kampuni ya GSM Foundation. Mahusiano hayo yameivutia sana UNICEF na Umoja wa Mataifa kwa ujumla, na kuona klabu hii ni klabu ambayo inaweza kuwa na athari kubwa sana katika kujenga na kufanikisha miradi ambayo inakwenda kwenye jamii. Kupitia hapo, klabu ya Young Africans ikapewa nafasi ya kuwa partner wa UNICEF katika miradi mikubwa ambayo inaigusa jamii moja kwa moja. Na hivi leo mkataba huu ambao tunakwenda kuisign utakwenda kuiunganisha miradi ya UNICEF na jamii kupitia projects mbili kubwa. Project ya kwanza ni chanjo ya Uviko 19 ambayo ni global pandemic, wote tunafahamu ni janga la ulimwengu kwa sasa, na duniani dunia nzima imekuwa ikipigana vita ya Uviko 19. Na UNICEF waliona Young Africans inaweza kuwa ni sehemu kubwa sana ya kufanikisha mradi huu wa kiafya kwa Watanzania. Wote tuliona Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa ni mwananchi wa kwanza kufanya chanjo ya Uviko 19. Nasi kama Young Africans tumepewa jukumu sasa la kupeleka elimu juu ya chanjo ya Uviko 19 kwenye jamii ya Watanzania. Lakini tumeona kuna janga jingine kubwa duniani ambalo limeshaanza kutangazwa na nchi kama ya Uganda imedeclare kwamba kuna ugonjwa wa Ebola umeshaanza kuingia. Kupitia hapo, Young Africans inakwenda pia kufanya kazi na UNICEF katika kutoa elimu juu ya ugonjwa wa Ebola. Miradi hii mikubwa miwili ni miradi ambayo inakwenda kuigusa jamii moja kwa moja, na UNICEF waliona partner ambaye anaweza kufanya kazi hii kubwa ya kutoa elimu juu ya magonjwa haya ambayo ni global pandemic si mwingine bali ni Young Africans. Na sisi leo tunayo furaha kubwa kuwa sehemu ya kufanya mambo ambayo yanakwenda kuigusa jamii yetu moja kwa moja, lakini pia kutambuliwa na Umoja wa Mataifa kwamba ni club ambayo inaweza kuwafikia wananchi wa Tanzania wote kwa ujumla. Nishukuru UNICEF kwa kuiamini club ya Young Africans kupewa jukumu la kufanya kazi kubwa ambayo inakwenda kuokoa maisha ya kizazi cha sasa na kijacho kupitia kufanya chanjo na kuraise awareness ya maradhi haya makubwa.
UNICEF intend to leverage all partners and all important partners to fight against COVID-19 and to support the government of Tanzania In protecting in its community against COVID-19 by vaccinating all the eligible population aged 18 and others against COVID-19 vaccine, COVID-19. UNICEF has partnered with Yanga Club as part of the an event-based intervention that intends to save lives by raising awareness on the importance of COVID-19 vaccination using sport activities. So additionally, this partnership will also enhance the dissemination of important information on preventive measure against the transmission of the Ebola virus disease in Tanzania. You know that we have the outbreak in Uganda, so we are preparing to respond to this Ebola outbreak. So as part of this partnership, we intend that by the end of the 6-month campaign, the partnership will have a result in increase the uptake of COVID-19 vaccination, but also to increase awareness on preventive measures against this Ebola disease. So congratulations, Yanga Club, for organizing.
Mkataba huu kama nilivyosema, Klabu ya Young Africans inahudumia community kwa maana ya kutoa burudani kwenye mpira. Lakini pia hauwezi kuhudumia jamii ambayo haina afya. Na kama tunaweza kupata maambukizi katika maeneo ambayo mikutano yetu au shughuli zetu za kimpira zinaendelea na maambukizi yao yakaenea na maambukizi yao yakapoteza maisha ya watu, maana yake kwa kiwango kikubwa sasa hatuihudumii jamii isipokuwa tunailetea matatizo. Kwa hiyo maslahi ya kwanza ya klabu ya Young Africans ni kuhakikisha afya ya wanamichezo ambao ni sehemu kubwa ya wateja wa klabu ya Young Africans, afya zao zinaimarika. Na kuimarika kwa afya zao, moja kwanza ni kupata elimu sahihi ya kuhusu afya yao binafsi na jinsi gani maambukizi hayo yanaweza kuzuiliwa, lakini pia kama kuna njia ya kuweza kuyatibu maambukizi hayo kupitia chanjo, sisi klabu ya Young Africans tukitoa taaluma hiyo tutakuwa tumewasaidia. Kwa hiyo la kwanza ni kujenga afya za wanamichezo. Hilo ni la kwanza ambacho ni kitu muhimu sana. Lakini la pili, tunaunga mkono jitihada za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunafahamu kwamba Uviko 19 ni janga la kitaifa ambalo dunia iliweza kulitambua, lakini pia rais wetu aliyepita hayati Dr. Magufuli, tatizo hili lilitokea wakati wake, lakini pia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ameendeleza kutengeneza njia za kuepuka maradhi au maambukizi ya ugonjwa huu, lakini pia amekuwa ni mwananchi wa kwanza kufanya chanjo. Maana yake ni mpango wa serikali kuhakikisha kwamba afya za wananchi wake zinaimarika. Kwa hiyo Young Africans inakwenda kuongeza au kuweka jitihada katika kujenga afya za Watanzania kwa ujumla. Lakini la tatu ambalo pia ni tunaweza kusema ni financial gain kwa klabu ya Young Africans linatokana na miradi hii ya UNICEF kuwa na gharama ya 100% ambayo inabebwa na UNICEF wenyewe. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunawajulisha wananchi, tunawajulisha wanachama, tunawajulisha mashabiki wa klabu ya Young Africans, lakini gharama zote za kutekeleza mradi huu zinasimamiwa na UNICEF. Na kuna fee ambayo pia UNICEF inailipa klabu ya Young Africans katika kutekeleza miradi hii. Kwa hiyo naweza kusema tunapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Gharama ziko covered na UNICEF za kutekeleza mradi wote. Kuna gharama pia ambazo zinakwenda kwenye Young Africans kama sehemu ya fee ambayo nisingependa kuitaja, lakini wanachama wetu na wananchi kwa ujumla wanaweza kufikiwa kwa kupata elimu na chanjo.